Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya huu mgongo wa ardhi, ninakuamkia maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na rehma zake na baraka zake. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa zetu tunazozitoa, darsa muhimu kabisa zinazotusaidia juu ya kupambana na changamoto tunazozipitia katika maisha yetu. Insha Allahu Taala, leo ikiwa ni siku nyingine, tunaendelea na darsa zetu, darsa zile tulizoanza nazo juu ya dua tano mujarrab kabisa zinazoweza kufungulia milango ya riziki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mpenzi Muislamu na mpenzi unayenitazama, dua hizi tunazozitoa ni kwa ajili ya wewe ndugu yangu ambaye una shida, dhiki, mitihani mbalimbali na kupitia, hususan katika masala ya kipato. Kuna watu ambao vipato vyao ni vigumu, vipato vyao ni vizito, na kwa kutumia dua insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi wa mambo. Kumbuka leo tuko katika darsa namba 4, baada ya kuanza darsa namba 1, darsa namba 2, namba 3, na leo tunaingia darsa ya 4. Na hizi darsa zote tumefundisha dua. Dua ambayo ndugu yangu mpenzi unayenitazama ukiomba kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu huu tunaokuelekeza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi wa upatikanaji wako wa riziki. Sote tunafahamu ya kuwa ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, kitu pekee kinachoweza kubadilisha kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua peke yake. Dua ndo inaweza ikapangua mipango aliyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoomba dua unaweza ukamshawishi Mwenyezi Mungu lile alilopanga akaliacha kulitenda na akakupa kile unachokitaka. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unayonitazama, hakika lazima ufahamu ya kuwa dua ni silaha kubwa kabisa katika maisha yako, na dua ni silaha nzito sana katika maisha yako. Na kama kuna ufunguo wa baraka katika maisha, kama kuna ufunguo wa mafanikio katika maisha, hakuna ufunguo katika maisha wa mafanikio kama vile ambavyo ilivyokuwa dua. Dua ndugu yangu ndio miftah kulli alkhair, yani ufunguo wa kila kheri basi unapatikana ndani ya dua. Na kukumbusha jambo moja ndugu yangu mpenzi unayenitazama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotaka ni sisi tumuombe, yeye anatujibu. Nami nakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Mwenyezi Mungu, sisi tunakuomba kama vile ambavyo ulivyotuamrisha. Ni jukumu lako wewe Mola wetu kutujibu kama ulivyotuahidi, kwani hakika yako wewe Mwenyezi Mungu hauendi kinyume na ahadi yako. Kwa hiyo nakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wote wanaojitahidi kupambana kufanya hizi dua, ya Rabbi usiwatoe mikono mitupu, wape yale wanayoyaomba na yale wanayoyakusudia. Sasa ndugu yangu mpenzi unayenitazama, moja kwa moja nikakufunze dua ya 4 katika zile dua ambazo ukishikamana nayo ni mujarrab sana sana katika kufungua milango ya riziki. Na ukumbuke tulisema ya kuwa dua hizi utaratibu wake upo hivi: unaweza ukaziomba muda wowote, lakini vyema zaidi programu yake ifanyike usiku wa manane. Hilo ndio bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu usiku una siri kubwa sana. Usiku una siri ya mtu kujibiwa maombi yake, kujibiwa dua zake anazoziomba usiku. Ndugu yangu, una siri kubwa sana. Tukasema ya kuwa ni jukumu lako ndugu yangu kuamka usiku wa manane. Baada ya kuamka, acha uvivu ndugu yangu. We una shida, una dhiki, una mitihani, basi chukua maji yako masafi, nenda koga maji yako, koga, jitoharishe vizuri kabisa. Baada ya hapo ndugu yangu mpenzi unanitazama, kama una mswaki piga mswaki wako. Baada ya kumaliza kupiga mswaki, kama bomba liko chooni ama bomba liko nje, basi unaweza sasa ukachukua udhu wako, udhu uliotimia, udhu uliokuwa sawa sawa, ukachukua udhu wako ndugu yangu. Baada ya kuchukua udhu wako, sasa moja kwa moja unaelekea katika msala kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo sasa utasali rakaa zako mbili, rakaa hafifu kabisa ambazo tumesema utanuia usalli rakaataini lillahi ta'ala, afu unaendelea na swala. Inapendekezwa katika swala yako hii ndugu yangu, rakaa ya kwanza usome suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, wakati rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Sasa basi Katika kila sijda ndio huwa tunaomba hizi dua tunazofundishana.
Unapokuwa katika sijda, ndugu yangu, jitahidi sana kuomba dua hii. Ni dua ambayo ndugu yangu mpenzi ukiikamata vizuri, na jitahidi dua hii iwe kichwani ili wewe unaiomba ukiwa katika sijda, kwa sababu ukiwa katika sijda huwezi kuchukua karatasi ukatazama. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukajitahidi dua hii ukaihifadhi katika kichwa chako ili uweze kuisoma katika sijda. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, dua hii imefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sote tunafahamu ya kuwa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi Mtume Muhammad kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kaifundisha mwenyewe Rasulullah, dua ambayo ukiomba katika sijda, baba yangu, umefanikiwa katika masala yako ya riziki, baraka zitafunguka, utapata kheri nyingi, utaona mambo yatakavyofunguka katika njia usizozitegemea na njia za kustaajabisha. Dua sasa inasemaje? Dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Subhanallah, subhanallah. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, hakika hii ni dua nzito sana, hakika hii ni dua kubwa sana. Allahumma inni as'aluka min fadlika, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi ninakuomba katika fadhila zako zilizokuwa pana kabisa, wa rahmatika, na rehma zako zilizokuwa zimeenea katika kila kona. Fa innahu la yamlikuha illa anta, kwani hakuna mwenye kumiliki hili isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maneno haya ndugu yangu unayahifadhi, unayaweka katika kichwa chako, unayasoma katika sijda mara 3, mara 5, mara 7, mara 9 au mara 11. Ukiwa katika sijda pale unalia na Allah subhanahu wa ta'ala, unaambia Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Maneno haya ndugu yangu ukiyasema katika sijda yako, katika hiyo swala, kumbuka ni usiku wa manane, muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ananadi watu wake. Nani mwenye matatizo Allah muondoshee, nani mwenye mitihani Allah muondoshee. Wakati huo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nakwambia weka imani ya kuwa, naamini ya kuwa, wallahi alazim, nakuwa pia ndugu yangu, kama biashara zilikuwa zinaenda hovyo, utaona utakavyokuwa unapata faida katika biashara zako. Kama ulikuwa kazi yako ni ngumu, unafanya kazi, mshahara ni mdogo, utashangaa namna ambavyo Allah atajalia ukaongezwa kipato chako, ukaongezwa mishahara yako. Kuna watu wanafanya kazi muda mrefu, muda wake kupandisha cheo umefika, lakini hapandishwi. Soma dua hizi ndugu yangu, amka usiku, utashangaa utakavyopandishwa daraja katika kazi yako na kipato ikaongezeka. Enyi ndugu zangu ambao mnafanya kazi faida hamzioni, hebu shikamaneni na haya, mtaona faida inayopatikana ndani yake. Haya masala yana faida kubwa sana ndugu zangu. Hizi dua tunazozifundisha zina faida kubwa, zina faida kubwa, zina faida kubwa sana. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Ni aibu, ni aibu, ni aibu ndugu yangu Muislam, tena ni aibu ya hali ya juu, ni aibu nzito sana ndugu yangu Muislam. Inafika hatua unainua simu yako kumpigia mganga wa kienyeji ambaye hawezi kukusaidia jambo lolote. Narudia tena kuwakumbusha ndugu zangu, tuhakikishe nyumbani, majumba yetu tumefungua viringe. Viringe tuvifungue katika majumba yetu. Hakikisha katika nyumba yako una kiringe. Kiringe hichi mganga wake sasa ni nani? Ni Rabbul Izzati Salam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kiringe hichi tunaingia usiku wa manane, tunakwenda kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msiache haya mambo ndugu zangu, hakuna mganga kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu sema na Mwenyezi Mungu kabla hujaanza kuwalalamikia wanadamu, kabla mambo yako hujapeleka kwa wanadamu, sema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakusikia. Inna Allaha samiun albasir, Allah ni mwenye kusikia. Kusikia kwa Mungu hakuna mpaka. Albasir, Allah anakuona. Allah anamwambiaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa Allah ambaye hafi. Alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona unaposimama usiku wa manane, umesimama umefunga swala, unaswali, Allah anasema ninakuona. Wataqallubaka fi sajidin, na Allah anaona mipinduko yako katika wenye kusujudu. Usiku wako maskini umesimama unalia na Allah subhanahu wa ta'ala, una rukuu, una itidali, una sujudu, unakaa tahia baina sajidataini, unakaa tahia ya kutoa salamu. Allah anasema haya unayoyafanya mimi ninayaona.
Basi fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea, tegemea ndugu yangu kwa yule aliye hai asiyekufa. Ni mganga gani ambaye yuko hai na afi? Mganga gani ambaye yuko hai na afi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, kuna faida kubwa kuliko ni kufungua kiringe na bwana mkubwa huyu? Huyu ndio bwana mkubwa kufungua kiringe naye katika majumba yetu. Ndugu yangu Muislamu, hakikisha kiringe chako umekiweka msala, kimeelekea kibla usiku. Sema na Mwenyezi Mungu maneno yako, mwambie Mwenyezi Mungu, nina shida kadha, nina shida kadha. Wewe Allah umesema tukuombe kwa majina yako mazuri, na kuomba Allah kama ulivyoniamrisha, nijibu kama ulivyonijibu. Allah, nisipokuomba wewe nikamuombe nani? Mwenyezi Mungu, wewe ukigoma kunipa nani mwingine akanipe? Wewe Allah si mchoyo. Allah ninyoshie hili, Allah nitengenezee hili. Alafu utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukutendea maajabu makubwa katika maisha yako. Ni aibu sana Muislamu, ndugu yangu mpenzi unanitazama, ifike hatua unalia, biashara zinahangaika, biashara zinateketea, mambo yako yanaharibika, kila kitu kinakwenda mrama, wakati tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyelala, asiyesinzia, tajiri asiyefilisika. Nani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumbuka ndugu yangu Muislamu, amka usiku, sema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yetu inasema, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Na kuachia dua hii katika komenti hapo ya kwanza kabisa insha Allahu Taala kwa wale wenye kuandika biizni rabbil alamin. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika darsa ya mwisho, darsa namba 5, ambayo tutaelezea ni dua gani tena nyingine utakayoshikamana nayo Allah aweze kukufanyia wepesi wa mambo yako. Assalamu alaikum wal afwa minkum.